Kuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Basi haina shida, acha akapumzike, nafikiri tutazungumza vizuri.
Mbona unaniacha hivi?
Naya.
Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono
Boss, kunywa maji.
leo macho
Sawa, unaweza ukaendelea tu.
Naogopa siku ukifika mjini utanikumbuka kwa mbali,
Ramia, macho yangu.
taratibu utanisahau kabisa.
Ukiondoka, usiondoke na ahadi zangu, maana nilizisiri moyoni kama maisha yangu.
Ramia, Ramia.
Usije ukampenda mwingine wakati kuna mtu huku kijijini anaumia kwa ajili yako.
Kwaje?
Nilipenda tabasamu lako, nilipenda hata ukimya wako.
Mungu wangu, nini hiki?
Sasa nitabaki kuzungumza kumbukumbu zako peke yake.
Mpaka vitu nahisi.
Kila sehemu itanitesa, mti tuliokaa, njia tuliyopita na nyota tulizozihesabu pamoja.
Na kama siku moja utasikia nimebadilika, jua si kwa sababu nimekuchukia, ni kwa sababu maumivu amenichosha.
Mke wangu anaitwa Husna. Husna ndiye anayefanya kazi wetu ndani, anafanya nyumba iwe safi zaidi. Husna, huyu ni mke wangu kipenzi sana, anaitwa Tracy.
Abe. Oh, Tracy.
Eh.
Sawa. Nashukuru kukufahamu. Nashukuru pia.
Sawa.
Mapenzi ya kweli hayavunjiki kirahisi, hata ndoa ikija.
Ibra. Ni mke wangu anaitwa Tracy. Tracy, huyu anaitwa Ibra, ndio partner ambaye anafanya naye kazi.
Karibu sana.
Sawa, karibu ndani.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka Na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Mume wangu. Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Samahani, yule kaka niliyomuona ndo unafanya naye kazi?
Ndio.
Sawa. Ah.
Vipi, kuna tatizo?
Hapana.
Naomba usihuzunike wala usifadhaike. Niombee kwa Mungu nikapambane, nije nikutunze, tuje tuishi wote, tuishi kwenye maisha mazuri, mpenzi wangu. Acha kulia tafadhali.
Siamini kwa huu karibu ambao tulikuwa nao muda wote kuonana, leo hii tunaenda kutengana.
Usiseme kutengana, naenda kupambana mpenzi wangu, naenda kutafuta.
Tracy.
Abe,
Uko sawa kweli?
Amna tatizo, ni mazingira mageni tu, si unajua tena ukifika mji mpya.
Unajua wakati unakuja ulikuwa una furaha sana mke wangu, lakini ghafla tu nikaona furaha yako imepotea. Niambie, kuna shida yoyote umeiona?
Amna shida mume wangu, ni vile tu sijaamini kama utanifuata mume wangu, tuje tena mji mpya tuendeleze familia yetu. Kwa hiyo nimejisikia furaha mpaka naingiwa na huzuni.
Ni hilo tu?
Ni hilo tu, hilo tu.
Wema, upo sawa kweli?
Ndiyo mume wangu.
Njoo kae hapa. Una nini?
Hamna mume wangu, nipo sawa.
Sawa, kaniletee maji.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Vipi mazingira lakini?
Mazingira ni mazuri sana, mi nimeyapenda. Alafu yule kaka kwa ina maana ndo ambao mnafanya kazi wote?
Ah, okay. Yeah, yule ndio mtu ambaye natakiwa kufanya naye kazi hapa. Kampuni imetupangia hapa tufanye kazi kwa kipindi hichi ambacho wao watataka tufanye, lakini baada ya hapo kama wataturuhusu kila mtu arudi kwenye mji wake, sawa.
Kwa tutaishi naye humu ndani?
Humu humu ndani, maana naye pia ana familia yake, yuko na mkewe pia. Kwani kuna shida?
Hamna shida, hamna shida mume wangu.
Kabisa.
Sawa mke wangu, basi sawa, mimi ngoja niende nje nikasoma huko kidogo.
Aya.
Ya, poa, baadaye.
Sawa, mimi napumzika.
Aya, please.
Naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka.
Lakini mbona mko unanikimbia kimbia? Hmm?
Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi.
Shauri yako, ngoja kutana na mke wako.
Mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi.
Mume wangu, mume wangu,
Mm.
nipo nje.
Kama kawaida yako. Sawa.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti yako, bila kuniita mpenzi wangu?
Usiku ukifika, nani atanisitiri nikilia kwa sababu yako? Nani atakayenishika mkono nikikukumbuka tena? Uliniahidi hautoniacha, ukanishika mikono ukalia. Leo machozi yale yale yananitoka mimi peke yangu.
Naogopa siku ukifika mjini utanikumbuka kwa mbali, halafu taratibu utanisahau kabisa.
Ukiondoka, usiondoke na ahadi zangu, maana nilizisiri moyoni kama maisha yangu.
Ukiondoka.
Baada ya miaka mingi kupita, nilidhani kuwa utakuwa umeacha tabia yako ya kuangalia nyota, lakini kumbe bado.
Kila ikifika muda kama huu, huwa natazama nyota, naamini uko karibu yangu.
Kila kitu kimebadilika, Brian. Na umeanza lini kuvuta sigara?
Ni pale tu nilipogundua kwamba siwezi kukuona tena wala kukupata. Nilijaribu kufanya kila kitu ili niweze kukusahau. Nilikunywa pombe, lakini nililewa. Mwisho wa siku niliendelea kukukumbuka. Siku nilojaribu kuvuta sigara, ndipo nilipoona kwamba naanza kukusahau. Toka siku hiyo sigara ndo akawa maisha yangu.
Kwa nini hukurudi kama ulivyoniahidi? Matokeo yake ulitokomea na kwenda kuoa mwanamke mwingine.
Nilirudi.
Ah, bro,
Habari ya siku nyingi.
Salama, vipi hali mdogo wangu?
Ah, mimi niko poa sana bro. Alafu umebadilika.
Kawaida tu.
Ah, kweli mjini nabadilisha sana.
Unajua nimekuja pale kwa kina Ramia, nimekuta mlango umefungwa na kufuli kabisa. Nimeita sana, hakuna mtu yoyote alioniitika. Hivi Ramia yuko wapi?
Ah, kule kwa kina Ramia. Si unajua huku nyuma Ramia alikuwa anaishi na babu yake. Baada ya hapo babu yake alifariki na yeye akawa hamna mtu wa kuishi naye, akaamua kwenda Mwanza kufanya kazi za ndani.
Yule babu alifariki?
Ndiyo.
Kosa ameenda Mwanza. Kwa hiyo hujawahi kusikia labda ana ndugu sehemu yoyote Ramia zaidi ya babu yake?
Ah, mtu mwingine simfahamu. Mimi nilikuwa namfahamu tu babu yake tu.
Lakini sikukuota kijijini.
Nilikuwa naota siku moja tuishi pamoja milele, lakini leo macho yangu yanakuona ukiondoka. Kijiji kizima kitabaki vile vile, lakini mimi sitakuwa yule tena, kwa sababu unaondoka na moyo wangu mikononi mwako.
Kama kweli unanipenda, mbona unaniacha hivi? Nitaishije bila sauti?